Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine. Kwa kuwa tunayasadiki maneno ya Qur'an tukufu kwenye Surat Al-Ankabut aya ya 57 yasemayo, kila nafsi itaonja mauti na kwake tutarejea. Pamoja na majonzi simanzi tulionayo, hatuna budi kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, msiba huu ni wa taifa, ni wetu, ila ni msiba mkubwa zaidi kwa familia, kwa kuondokewa na nguzo yao na mpendwa wao. Juzi juzi hapa nilishiriki maziko ya Rais Hage Geingob kule Namibia, na kila mara walikuwa wanasema, jamani, mbuyu umeanguka, mbuyu wetu umeanguka. Kapata fursa ya kukaa na dadangu Netumbo, nikamuuliza kwa nini mnasema mbuyu? Akanipa tafsiri ya mbuyu, akanipa tafsiri kwa maana na mawanda ya mbuyu ulivyo. Kwa hiyo na kwetu sisi mbuyu umeanguka kwa maana ya mbuyu, na wasiojua maana ya mbuyu wakagugo waone mbuyu una maana gani, lakini pia mawanda ya mbuyu wenyewe, na mawanda tunayaona hapa kitaifa, wote tulioko huku, kifamilia, wote walioko huku, ni mawanda mapana sana. Nitamkumbuka kwa uzalendo wake, uchamungu wake, hekima zake. Nitamkumbuka pia kwa mapenzi yake kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kujitolea kwake kwenye shughuli za kijamii. Afrika Mashariki itamkumbuka kwa kuwa mmoja ya waasisi wa kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afrika kwa ujumla itamkumbuka kwa kusimamia kukamilisha jitihada za ukombozi kusini mwa Afrika zilizohitimishwa na ukombozi wa Jamhuri ya Kusini mwa Afrika mwaka 1994. Mzee Mwinyi pia atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi waliokimbia vita katika ukanda wa Maziwa Makuu na kuchangia jitihada za kutafuta amani na utulivu kwa ukanda huo. Mimi binafsi nitamkumbuka katika hatua za mapito yangu ya uongozi wa nchi hii. Nilikuwa najaribu sana kuchota hekima kwa Mzee Mwinyi na kufuata mapito yake, lakini sidhani kama nimeweza kuvaa viatu vyake. Lakini ninachoweza kusema ni hasara kwamba sasa maktaba imeungua. Na nakumbuka wakati mmoja, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwake, nilimwomba Mwenyezi Mungu amjalie Mzee Mwinyi afike miaka 100. Na nikijua atafika miaka 100 akiwa mzima vile vile, kwamba tutampigia simu, mzee nakuja kukuona, njoo mwanangu. Ukifika anachekesha, anakupa mawaidha, anakuwaidhi, anakupa hekima, anakupa busara, unachota kutoka kwenye kisima chake cha hekima. Lakini kipanga yenu Mungu anapanga yake. Sote ni waja wake na kwake tutarejea. Naloweza kusema maktaba yangu imeungua, lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake kwa kusimamia ustawi wa wananchi, Kushamirisha sekta binafsi, kutenda haki na kuwa na subra na ustahamilivu. Niseme tu, Mzee Mwinyi alikuwa ni hidaya kwa Watanzania. Alitabiriwa makubwa na baba yake mzazi kwa kumuita jina Nzasa, kumaanisha mtu asiyekaukiwa. Na kwa kweli Mzee Mwinyi hakuwahi kukaukiwa na hekima, busara na wingi wa uchamungu. Hakika kwa mafunzo haya ametuachia sadaka ya elimu, na yeye Allah atamlipa kwa sadaka hii aliyotuachia. Amen.